Baba yetu na Mungu wetu uketie mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunatoa shukrani za pekee kwa sababu ya neema yako na upendo. Umeweza kutulinda tangu jana hadi masaa haya ya asubuhi. Tumeamka tukiwa wazima kwa sababu ya huruma zako na upendo. Katusaidie, katuongoze katika kazi tukwenda kuifanya, na hili somo tukwenda kujifunza likapate kuweza kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Ndilo ombi letu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Lakini lililo kubwa zaidi katika maisha yetu ni kumwelewa kwamba huyu Mungu ambaye yupo katika nafsi tatu ni Mungu wa namna gani kwetu. Mara nyingi kama tutakavyosikia katika maandiko matakatifu, tunayo mifano mingi kwamba watu walikuwa na miungu mingi, watu walikuwa na abudu vitu vingine tofauti na huyu Mungu wa kweli. Lakini kama tutakavyosikia katika somo la kwanza, Musa anawakumbusha Waisraeli kwamba hakuna Mungu ambaye anafanana na Mungu ambaye amewatoa Israeli kule Misri, ambaye ameliongoza taifa hilo. Kwa hivyo kwao walikuwa Mungu wa pekee, na hivyo wanapaswa kumtofautisha na miungu mingine ambayo mataifa mengine inamwabudu, na yeye ndiye Mungu wa kweli.
Kama nilivyoanza kuzungumza, tunahitaji kuweza kujifunza somo ambalo ni la muhimu sana. Hili somo ni moja kati ya masomo ambayo watu katika ulimwengu huu wanapaswa kuweza kuifahamu. Nalo ni somo lenye kichwa kinachosema kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni muhimu sana. Ni vizuri tumjue huyu Mungu tunayejifunza habari zake, kwa sababu haiwezekani kumuomba Mungu siyemjua, haiwezekani kumtegemea Mungu siyemjua, na tunapaswa kuweza kumjua huyu Mungu. Na kumjua ni tofauti na kumchunguza. Kumchunguza Mungu na kumjua Mungu ni mambo mawili tofauti. Tukiangalia katika Biblia inaeleza habari ya kumjua Mungu. Tutafungua katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17, tunakuta kule Athene kulikuwa na watu ambao walikuwa wanajifunza Mungu, huyu Mungu tunayejifunza habari zake. Kisoma ile fungu la 22 katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 fungu la 22, anasema Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita kati huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Unaona, Paulo wakati amekwenda katika matembezi yake ya kuhubiri Injili, alipita katika sehemu moja inaitwa Athene zamani zile, na akakuta kuna watu wanafanya ibada, wanamwabudu Mungu, lakini huyu Mungu alikuwa anamwabudu Mungu asiyejulikana. Akawaambia, mimi leo nawaletea habari ya Mungu ambaye mnamwabudu bila kumjua. Tawaletea habari za Mungu tunayemwabudu anayejulikana. Kumbe kuna umuhimu wa kumfahamu Mungu. Na kumfahamu Mungu sio kumchunguza. Ni kweli kabisa Mungu hachunguzi, huwezi kumchunguza Mungu, ukachunguza akili zake. Na watu wengi wamediriki kusema kwamba Mungu hayupo, maana wamemchunguza katika mafikira yao ya kawaida ya kibinadamu, na kwa njia ya kumwangalia tu kwa kuuliza maswali, kujiuliza maswali mbalimbali kwa habari ya Mungu, wameondoka bila majibu. Watu fulani wanasayansi Walipanda chombo wakaenda mwezini, wameenda kumtafuta Mungu. Walipofika mbali kabisa huko mwezini, wakaanza kumuita, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Jitokeze, tunataka kukuona. Wanafikiri Mungu unaweza ukamtazama ukamuona na ukamuita na akaja akakusikiliza kama vile tunavyoitana sisi binadamu. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Tabia ya Mungu ni tofauti na tabia ya kibinadamu. Unaweza ukamuita fulani rafiki yako mnayependana, lakini Mungu huwezi ukamtafuta kwa kumuita. Huwezi ukamuita Mungu uko wapi, njoo. Jina lake ni Yehova. Yehova njoo tukuone. Hao watu walirudi na hatimaye wakaconclude kwamba Mungu hayupo kwa sababu walimkosa Mungu. Sasa Biblia ni kitabu kimoja kizuri sana ambacho kitatupatia majibu sahihi kuhusiana na huyu Mungu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Ayubu sura ya 11 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Tuangalie, je, tumekatazwa kumjua Mungu au tumekatazwa tusimchunguze Mungu? Katika kitabu cha Ayubu sura ni ya 11 mstari wa 7 hadi mstari wa 9 anasema maneno haya. 7 anasema hivi: je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu? Waweza kuufikiria upeo wa huyo Mungu Mwenyezi? Ni juu mno kama mbingu. Waweza kufanya nini wewe? Ni wenye kina kuliko kuzimuni. Waweza kujua nini wewe? Cheo chake ni kirefu kuliko dunia, ni kipana zaidi ya bahari. Anasema huyu Mungu tunayejifunza habari zake, cheo chake ni kipana kuliko dunia. Huwezi kumchunguza huyu Mungu ukamfahamu. Vidogo ambayo tunaifahamu ni vile ambavyo Mungu ameweza kujieleza mwenyewe katika neno lake, na hichi ndicho tunapopaswa kuweza kuishia. Katika kitabu cha Ayubu 36 mstari 26 anasema hivi. Tuone maneno machache kabla hatujaanza kujifunza huyu Mungu tunayejifunza habari zake. Tuangalie maneno haya, ni ya muhimu sana. Kitabu cha Ayubu 36 na mstari wa 26 anasema maneno haya, fungu lile la 26 anasema, tazama Mungu ni mkuu, nasi hatumjui, hesabu za miaka yake haitafutikani. Mungu ni mkuu, nasi hatumjui. Ili uweze kuchunguza kitu, lazima uwe unajua asili ya kitu hicho, kinatoka wapi, umri wake ukoje, kinatokana na nini, kimetengenezwaje, ni vitu gani vimetumika kuweza kutengeneza kitu. Kama ni gari, unaweza ukajua kwamba kuna vitu fulani vimetumika kutengeneza gari, unaweza ukaichunguza. Lakini Mungu anasema Mungu ni mkuu. Nirudie fungu hili, anasema tazama Mungu ni mkuu, nasi hatumjui. Anasema hesabu ya miaka yake haitafutikani. Kitabu hichi ni kitabu cha Ayubu. Tunakwenda kuangalia tena kitabu cha Warumi sura ya 11. Warumi 11. Kabla hatujaingia katika somo hili letu tunaloangalia, tupate utangulizi huu maana utatusaidia. Anasema 33 hadi 36, Warumi 11. Anasema maneno haya, anasema jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Kitabu cha Warumi.
Hiki kitabu cha Warumi kimeandikwa na Mtume Paulo, na anasema Mungu hachunguziki. Hekima yake, maarifa yake, akili yake, mwanzo wake, mwisho wake, alifanya fanyaje mpaka dunia kaiumba hivi tunavyoiona, hayo ni ya kwake. Lakini kuna mambo machache ambayo ameturuhusu tuweze kujifunza habari zake. Yohana 3:16 anasema hivi. Yohana 17 mstari, samahani, Yohana 17 mstari ule wa 3 anasema maneno haya. Yohana 17 na mstari wa 3 anasema hivi. Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Katika somo ambalo tutajifunza leo, tunajifunza habari ya kumjua Mungu ili tuweze kuwa waamini wake, wafuasi wake. Ni vizuri tuweze kumjua vizuri huyu Mungu tunayemwabudu. Maana kama hatutamfahamu, kama hatutamjua, inawezekana kabisa tukawa tunaabudu kama Waathene. Waathene walikuwa wanaabudu wasichokijua. Na leo nataka nikwambie kwamba kuna watu wanafanya ibada, wanafanya asubuhi, wanafanya mchana, wanafanya jioni, wanafanya mpaka usiku, wengine mpaka wanakesha, lakini hawajui huyo Mungu anayemwabudu. Hawajui Mungu anayemwabudu. Na Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu. Aha, kumbe uzima wa milele ni kumjua Mungu tunayemwabudu. Kama tunaabudu Mungu tusiyemjua, tutakuja kujikuta kwamba hatuna uzima wa milele. Hebu fikiria kwa mfano, kuna watu wanamwabudu Mungu ambaye sio Mungu wa mbinguni. Inawezekana ni mwanadamu, inawezekana labda ni dhahabu wameifanya kuwa ndiye Mungu wao, inawezekana labda ni mwanamke mzuri wanamwabudu kama Mungu. Inawezekana ni wanyama, mnyama fulani labda kwa sababu ana umbo zuri au amekuwa anatabiri mambo mengi yanatokea, basi wakamwabudu. Je, watapata uzima milele kupitia kwa Mungu huyo? Haiwezekani. Na kuna watu wanaabudu ng'ombe, wameifanya kuwa ndio Mungu wao. Je, hao wanaweza kufika mbinguni? Mpaka watakapokuwa wamemjua huyu Mungu wa kweli. Na Mungu huyu wa kweli ndio huyu ambaye Biblia inamtaja. Sasa tunaingia katika mtiririko wa somo letu hili. Yohana 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Anasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu kupitia kwa Mtume Yohana anaeleza, anasema maneno ya Yesu haya. Yohana anaandika maneno ya Yesu akisema, Baba, unitukuze kama mimi ambavyo nimekutukuza duniani. Yesu alipokuwepo hapa duniani alimtukuza Baba yake.